E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Ikiwa ni mji wa moto kweli kweli, tunafahamu yapo mengi ambayo yanaendelea kutrendi, ikiwa ni Wasudani wale, nadhani hata wewe umeweza kukutana nao. Lakini tukiachana na Wasudani, kuna jambo la Alikiba pamoja na Bwana Ali Samatta ambalo lilitokea hapo jana, na tuliweza kuona taarifa mbalimbali zikiweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinahusisha tamasha ambalo liliweza kufanyika au mchezo wa hisani ambao uliweza kufanyika katika dimba la Chamazi, ambapo tunafahamu Team Kiba waliweza kuloa bana, waliweza kufungwa na Team Samatta. Lakini kubwa ambalo lilikuwa linazunguka zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni watu walikuwa wanataka kufahamu ukweli kwamba ni kweli Niffer pamoja na Alikiba wako kwenye mahusiano au ni kiki ambazo zimekuwa zikiandaliwa na baadhi ya wasanii kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupush kile ambacho wamekuwa wakikifanya. So baada ya kuweza kumuona Niffer akiwa amehudhuria kwenye mchezo huo wa Ngao ya Hisani ikiwa na shauku kweli na kueleza mengi akiwa yanamhusu yeye pamoja na Alikiba, na kubwa ambalo aliweza kuligusia ni pamoja na kueleza kwamba yeye pamoja na Alikiba ni watu ambao wanapenda michezo, ndio maana kila mtu amekuwa akishiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye kuhakikisha wanaweza kufanya mambo kwa ajili ya kuona watu pia wanapata furaha kwenye kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Lakini tuliweza kuona mahojiano pia yakiweza kufanyika kuhusiana na yeye pamoja na Alikiba, na kitu kimoja cha media kiliweza kumuuliza kama ni kweli wana mahusiano ya kimapenzi pamoja na Alikiba, lakini yeye au Niffer aliweza kuainisha kwamba hana mahusiano ya kimapenzi na Alikiba, ila ni biashara tu ameamua kuifanya kwa pamoja. Na ni kwa mara kadha wa kadha ambao watu wamekuwa wakihoji ni kitu gani hasa kinaendelea, hii mara baada ya kuweza kuona Alikiba kuweza kufanya naye photoshoot kwenye kupush kitu ambacho au tukio ambalo liliweza kufanyika hapo jana, lakini pia kuweza kuona baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika, watu wakidai kwamba ukaribu ambao umeonekana kwa sasa ni yani umezidi ule ukaribu ambao ulikuwa unaonekana hapo awali. Lakini tunakumbuka pia kuna jambo ambalo lilikuja kutokea katikati yake pia kuhusiana na mke wake Alikiba, aliweza kufunguka kwamba yeye pia anadai talaka na amedai kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea si vizuri kwenye mahusiano yao, na mpaka sasa Alikiba ndiye anasubiriwa kuweza kutia sign kwenye ile talaka ambayo amekuwa akiidai kwa muda mrefu, kitu ambacho wengi hawatukujua au hatukufahamu kama kuna jambo kama hili linaendelea baina ya Alikiba pamoja na mke wake huyo. Na wengi wamekuwa wakilishadadia au wakitoa maoni tofauti tofauti kwa sababu ya Alikiba kuweza kuonyesha kuna ukaribu wa yani ukaribu ambao kwa kweli umekuwa ukizua gumzo na ni mengi ambayo yamekuwa yakielezwa baina yao. Na ndio hivyo Alikiba kwa mara ya kwanza akiwa anafanya interview na Bongo 5 aliweza kueleza kwamba yeye ukaribu wake na Niffer ni ukaribu pia wa kibiashara na ni mshikaji wake sana. Na kwa mara ya kwanza kabisa tunakumbuka ukaribu wa Niffer pamoja na Alikiba ulianza pale ambapo Niffer alianza kumvalisha Alikiba, ikaenda kwa kipindi fulani, lakini baadaye ilikaja kukatika, na kwa sasa tumeona pia imeweza kurudi. Na Alikiba pia amekuwa akimwagia sifa Niffer na kusema kwamba ni mmoja kati ya wanawake wapambanaji na ni wanawake ambao wanafahamu kile ambacho wanakifanya, na kama mtu atakuwa na jambo ambalo anatamani liweze kwenda viral au liende kufanya vizuri kwenye promotion na vitu vingine kama hivyo, basi Niffer ni mmoja kati ya wanadada ambao wanaweza kulimudu na wanaweza kufanya vizuri kwenye sekta hiyo. Tuendelee kuachia, lakini kama inavyoelezwa kwamba penzi ni kikohozi, ukilificha hilo alijifichi. Ni kipi ambacho unaweza kuwashauri na ni kipi hasa unaweza kuona kinaendelea kati yao? Tuandikie maoni yako hapa, then tujue ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kufanya. Bwana, don't forget to subscribe na kugusa alama kengele ili mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. I go by the name official PMTZ underscore till we meet again.